Donald Trump, rais wa Marekani, wakati huu anatamani kuhakikisha amani na tawala katika maeneo mengi yenye fujo, ikiwa ni pamoja na Mashariki ya Kati pamoja na Ukraine. Lakini wakati huu azma yake na malengo yake yapo katika Mashariki ya Kati. Lakini je, Trump ataweza kuleta utulivu katika Mashariki ya Kati? Endelea kuwa nami niweze kukufahamisha kwa mapana. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump ameapa kuleta utulivu katika maeneo yote ya ulimwengu. Lakini wakati huu mpango wake ni kuiona Mashariki ya Kati ikiwa tulivu. Rais huyo anapanga kuzuru Saudi Arabia mwezi Mei, ikiwa ni safari yake ya kwanza ya kimataifa tangu kuanza kwa muhula wake wa pili kama rais. Saudi Arabia imechukuliwa kuwa mahala pazuri pa mazungumzo kati ya Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Hasa wajumbe kutoka Urusi na Marekani tayari wameshafanya mikutano huko Riyadh, Saudi Arabia. Licha ya mawasiliano hayo ya kidiplomasia, ikulu ya White House hadi sasa imejizuia kufichua rasmi malengo ya ziara ya Bwana Trump. Kwa mujibu wa shirika la habari la Axios, lengo kuu la safari hiyo ni kuimarisha ushirikiano na nchi za Ghuba ya Uajemi na kujadili njia za kuweka hali ya utulivu katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, wakati akiwa katika mipango hiyo, wachambuzi wametazama ni namna gani amekuwa na anataka kuhakikisha amani na tawala, huku akiatishia baadhi ya mataifa yaliyopo katika Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na nchi ya Iran. Iran ni moja kati ya mataifa yaliyopo Mashariki ya Kati na ni moja kati ya mataifa ambayo kwa namna moja ama nyingine, kutokana na wataalamu wa mambo, wanaamini ndio taifa lenye ushawishi mkubwa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Lakini kwa sababu tu imekuwa ikikinzana na nchi ya Israel, moja kati ya mataifa ambayo ni rafiki wa Marekani, Marekani imeingilia kati kwa maeneo mengi. Wakati huu imeibua suala la nyuklia la tangu mwaka 2015 ambapo utawala huu wa Rais Donald Trump ulijitoa katika mwaka 2018. Lakini katika kipindi hiki wamekuja na jambo lingine, haswa wanataka juu ya Iran isiendelee na uzalishaji ama urutubishaji wa nyuklia, wakiwaza kwamba Iran inamiliki makombora ya nyuklia. Lakini pia wanatafuta taifa pekee ambalo litaweza kuhakikisha linanyakua mifumo ya ulinzi ya nyuklia ya Iran ambayo inatajwa kwamba huenda ikawa ni Urusi. Lakini Urusi ilishaweka wazi kusema kwamba kamwe haitachukua mifumo hiyo ya nyuklia ya Iran katika muhula wake wa pili kama rais, na aliwahi kufanya hivyo pia katika muhula wa kwanza, ikiwa ni nchi ya kwanza kuitembelea, na uchaguzi wa Riyadh ulionekana kama ishara kusisitiza umuhimu wa kistratejia wa eneo hilo kwa Washington. Lakini vyanzo vinadai kwamba safari hiyo hapo awali ilipangwa ifanyike Aprili 28, lakini ikaahirishwa hadi katikati ya mwezi wa Mei, na inaarifiwa kuwa awali upande wa Saudia ulitarajia kuwa mwenyeji wa kiongozi wa Marekani baada ya kuanzisha usitishaji vita kati ya Urusi na Ukraine, jambo ambalo lingeipa ziara hiyo uzito wa ziada katika muktadha wa juhudi za amani duniani. Hakuna jambo la kushangaza kuhusu ukweli kwamba ziara ya kwanza ya Trump nje ya nchi katika muhula wake wa pili itafanyika Mashariki ya Kati. Zaidi ya hayo, Saudi Arabia itakuwa kituo cha kwanza katika ziara, lakini ziara za Qatar na Falme za Kiarabu pia zimepangwa. Nchi hizi leo zinaunda aina ya pembe tatu ya ushawishi wa kisiasa na kiuchumi katika eneo la Ghuba ya Uajemi na zimekuwa washirika wakuu wa Washington, huku kukiwa na mabadiliko ya hali ya kisiasa ya kimataifa. Hata hivyo, wachambuzi wameeleza zaidi kwamba nyakati ambazo Bwana Trump anahitaji kuhakikisha kwamba anatatua mzozo katika eneo hilo la Mashariki ya Kati ni wakati ambapo nchi hiyo imeingia katika mzozo na Iran, ambapo huenda isifikie hatua ya kuweza kutatua mzozo katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Donald Trump ambaye anasifika kwa kuwa na maamuzi magumu na hasa katika nyakati ambazo zimekuwa ni ngumu mno kwake, hasa kutokana na vita vinavyoendelea huko katika Mashariki ya Kati, ambapo baadhi ya mataifa ya Mashariki ya Kati yamejigawa katika pande mbili. Baadhi ya mataifa yanaunga mkono upande wa Palestina, huku mengine yakiwa kimya, ikidaiwa kwamba huenda yapo katika upande ambao Marekani anaunga mkono upande wa Israel. Kutokana na hali ya mvutano inayoongezeka kati ya Marekani na Iran, Trump anatafuta kuimarisha nafasi ya Marekani katika eneo hilo kupitia ushirikiano wa karibu zaidi na wafalme wakuu wa Kiarabu.
Katika miezi ya hivi karibuni, matamshi na vitendo vya Iran vimeongezeka na kuzua wasiwasi mkubwa huko Washington. Uwezekano wa migogoro ya wazi, ingawa ni mdogo, unajadiliwa kwa uwazi kati ya wataalamu wa ndani na taasisi za Marekani. Katika muktadha huu, mataifa ya Ghuba, wapinzani wa muda mrefu wa Iran, ni washirika wa asili wa Trump. Juhudi za pamoja za kuidhibiti Teheran, utaratibu wa sera ya ulinzi, uundaji wa mipango ya pamoja ya kijeshi na uwezekano wa ushiriki katika mifumo ya usalama ya kikanda zitakuwa mada muhimu za kujadiliwa huko Riyadh, Doha na Abu Dhabi. Walakini mkakati wa kikanda wa Trump unaenda mbali zaidi ya kuwa na Iran. Moja ya malengo muhimu ya safari yake ni kuendeleza mpango wake wa kurejesha uhusiano kati ya Israel na ulimwengu wa Kiarabu, mwendelezo wa kile kinachojulikana kama makubaliano ya Abraham yaliyoanzishwa wakati wa muhula wake wa kwanza. Trump anajiona kama msanifu wa mabadiliko ya kipekee katika siasa za Mashariki ya Kati, ambapo nchi zenye uhasama wa kihistoria kwa Israel zilianza kuelekea kwenye maelewano badala ya dhamana ya usalama, uwekezaji na upatanishi wa kidiplomasia na wa Marekani. Kwa kuzingatia hali ya sasa ya mzozo kati ya Israel na ukanda wa Gaza, Trump anatafuta uungwaji mkono wa viongozi wa nchi za Kiarabu ili kuunda mtazamo mpya wa suala la Palestina. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema itakuwa ngumu kwa Donald Trump ikiwa atakuwa upande mmoja, na kawaida yake Trump inafahamika yupo upande wa Israel. Lakini mataifa kama vile Iran, Iraq, Syria na baadhi ya mataifa mengine kama vile Uturuki na mataifa mengine katika Mashariki ya Kati itakuwa ngumu sana kukubaliana na kile ambacho Trump anataka kukifanya. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.